Oh yes bana, timu Jahazi tuko zetu Ruvuma. Tupo hapa tunasema kwenye kilele cha MA Matogoro, si ndio?
Matogoro.
Ehe, hii ndio finest ya Ruvuma bwana. Kama ulikuwa ufahamu, view nzuri, hali ya hewa nzuri, oxygen ya kutosha. Kwa hiyo kama ulikuwa hujafahamu kitu kizuri kutokea Ruvuma, tuko hapa. Uzuri kwamba tunapiga story leo kitu tofauti tofauti leo, si ndio? Bana.
Leo tunaye mgeni bwana, lakini mgeni huyu ni mgeni wa Jahazi, isipokuwa kwa Ruvuma yeye ni mwenyeji.
Ndio.
Umeona eh?
Tena ametupita mpaka sisi wenyewe ambao ndo Tanzania wenyewe kabisa.
Ni mwenyeji kabisa kabisa kabisa, na ni mmoja kati ya waasisi wa lile tamasha la Maji Maji Selebuka. Unaona eh?
Ndio.
Yeye aliasisi pamoja na Mheshimiwa Waziri Ndumbaro.
Ndio.
Tukasema hapana, huyu ni mgeni. Ukimtazama unaona asili yake sio Tanzania. Ehe, pengine Europe labda na vitu kama hivyo, lakini amekuja Tanzania, tunaambiwa yeye ni muasisi wa Maji Maji Selebuka.
Ndio. Selebuka.
How?
Ndio.
Tukasema ndo tuzungumze naye tuweze kuelewa vizuri zaidi. Umeona bwana eh?
Profesa Julian Maxon. Tena anajua Kingoni bwana kuliko hata mie mwenyewe.
Anazungumza Kiswahili vizuri, anazungumza Kingoni.
Vizuri. Habari za kunyumba.
Kwa bwina.
Hatari, atatufundisha leo. Karibu sana kwenye Jahazi Profesa.
Asante sana, nashukuru.
So, Profesa, ilikuwaje mpaka ukafika Tanzania?
Mara ya kwanza nilifika mwaka 93.
Ndio.
Nilikuwa nasomea digrii ya kwanza kule nyumbani Marekani.
Sawa.
Nilikuja mpaka chuo kikuu cha Dar es Salaam kusoma kwa kipindi cha mwaka moja.
Sawa.
Kwa hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kwangu kufika mwaka 93.
Sawa. Okay.
Nilikaa pale 93 mpaka 94 mwezi wa 8 ndio nilirudi nyumbani.
Ndio, ndio.
Kutoka mwaka ule ndio nimekuwa narudi mara kwa mara, na vile vile mwaka 99 nilikuja kukaa hapa sehemu za Ruvuma kwa kipindi cha mwaka moja na nusu.
Sawa. Ulikuja kufanya nini Ruvuma?
Utafiti wa PhD nilifanyia Peramiho, sehemu za Peramiho.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nilikaa, nilikuwa nafanya utafiti, ndio maana nimejifunza angalau maneno machache ya Kingoni pamoja na Kiswahili.
Kingoni. Na ulikutana vipi na Mheshimiwa Ndumbaro?
Tulikutana pale chuo kikuu mwaka 93. Tulifahamiana katika timu ya mpira ya chuo.
Ndio.
Kwa hiyo toka mwaka 93 tulikuwa marafiki wa karibu.
Sawa.
Na yeye ndio alinileta mara ya kwanza mwaka 94 hapa Songea, mkoa wa Ruvuma.
I see. Sasa nafahamu kwamba wewe ni moja kati ya waasisi ambao mlianzisha pamoja na Mheshimiwa Waziri hiyo Maji Maji Selebuka. Mlipata wapi idea mpaka mkakubali kuanzisha hicho kitu?
Ni kweli kwamba imeanza mbali, kwamba aliponileta mara ya kwanza Songea nilipopenda sana.
Ndio.
Nikaona mazingira ni mazuri, watu ni wakarimu, nikaona ni mahali pazuri sana. Kwa hiyo nilirudi kufanya utafiti, nimerudi mara kwa mara, na watu wa Songea wamenipokea vizuri, wamenisaidia sana, na vile vile nimekuwa kama mwanafamilia wa akina Ndumbaro.
Ndio.
Kwa hiyo na yeye vile vile anaheshimu sana nyumbani kwake. Kwa hiyo tulipoanza kuzungumza, tuliona ni wazo zuri kujaribu kuleta kitu ambacho kinaweza kusaidia wakazi wa Songea, wa Ruvuma kwa ujumla.
Ndio.
Na vile vile tunataka kuheshimu historia, tunataka kuheshimu lugha, tunataka kuheshimu utamaduni, pamoja na kujaribu kuinua nafasi za kibiashara na elimu na mambo mbalimbali.
Ndio. I see. Sio mchezo.
Umeona vitu vimenyoka bana.
Kwa hiyo sasa ni kwamba unaishi moja kwa moja hapa au familia iko Marekani pia bado, au unaishi vipi? Unaishi Tanzania na Marekani?
Kuishi naishi Marekani na nafundisha kwenye chuo kikuu cha Eastern Michigan University kule Marekani.
Ndio. Oh, okay.
Kwa hiyo kuja hapa mara nyingi ni mara moja kwa mwaka katika tamasha na kutembelea watu hapa Songea na sehemu mbalimbali.
Sawa. Oh. Sawa kabisa.
Sasa mwanangu.
Ndiyo.
Ulisema mara kwanza research yako ya PhD umefanyia hapa Peramiho pale. Naambiwa ulikwenda kujaribu kuangalia masuala ya waganga ya kienyeji. Mwisho wa siku ulifanikisha kujua nini?
Sawa, nilitaka kuangalia mahusiano kati ya uganga wa jadi, dini, hasa dini la Kikristo na matibabu ya hospitali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilianzia kwa waganga, nilikuwa na wahoji na vile vile nilikuwa naenda kwenye matibabu, wanavyofanya matibabu, na nilihoji wagonjwa.
Mm. Mm.
Alafu baadaye nilienda kwa upande wa hospitali.
Ndio.
Nilikuwa naongea na madaktari, manesi na wagonjwa wa hospitali.
Wagonjwa pia.
Na sana sana nilitaka kujua, je, mtu akipata tatizo la kiafya anafanyaje? Anaenda hospitali, anategemea hospitali tu au anafanya kivipi? Na nilipofika mwaka 99 nilifika mkoani na kibali, na walinionyesha orodha ya waganga ambao wamejitambulisha pale pale mkoani, na katika vijiji kama 10 vinavyozunguka Peramiho kulikuwa na waganga 45 ambao wamejiandikisha pale mkoani.
Wana leseni. Ndio. Ndio. Mm. Wanatambulika na serikali.
Walikuwa bado. Kwa hiyo nilijua kutoka hapo wapo wengi na kwamba wagonjwa wanawategemea pamoja, wanawategemea waganga wa jadi pamoja na matibabu ya hospitali.
Ndio.
Kwa hiyo na nilikuta kwamba watu wanajali sana uzima na wanaenda hapa kama wanafikiri watapata uzima upande wa hospitali au upande wa waganga. Akienda mtu mgonjwa akienda hospitali hapati nafuu, basi atajaribu kwa upande mwingine. Na vile vile katika dini nilijua kwamba kuna katika historia kuna sehemu ambapo viongozi wa dini wamekataza, wamesema usiende kwa waganga wa jadi, usitumie madawa haya.
Mm.
Lakini nilikuta kwamba hii sio tatizo kubwa sana kwa wagonjwa. Wagonjwa wanafuata matibabu ambayo yanafaa na vile vile wanaendelea na maisha ya kidini, kusali, kuimba katika kwaya nini.
Ndio. Mm.
Labda wakikutana na kiongozi ambaye anaanza kusema anaweza kukataza, lakini bila hivyo sana sana naona kwamba watu wanaweza kuendelea na mambo ya misingi ya kidini pamoja na mambo ya matibabu na kiafya kwa ujumla.
Imani kubwa zaidi ya wale ambao umezungumza nao, especially wagonjwa wale, walikuwa wakiamini katika matibabu ya namna gani, ya hospital au kwa waganga kienyeji?
Naweza kusema kwamba karibu wote walikuwa wameenda pande zote mbili, na watu wengi walikuwa nafikiri kwamba mtu ataanza kwa mganga wa jadi na kama ikishindikana atakwenda hospitali, na madaktari wengi wanafikiri hivyo, lakini kumbe sio. Mara nyingi wanaanza kwa hospitali kwa sababu hospitali Peramiho pale iko karibu, iko wazi, na wengi kati yao walikuwa wanaenda kwa waganga kama wanaona kwamba hawapati nafuu, matibabu haifanyi kazi baada ya kwenda hospitali.
Mm. Baada ya kwenda hospitali.
Kuna wengine ndio walikuwa wanajua kwamba tatizo hili litatibika kwa waganga na sio hospitali, lakini mara nyingi walikuwa wanaenda
Wanaanzia hospitali.
Mm. Hilo unakuwa unaenda hospitali alafu unaweza kushauriwa na watu bana, kachiki pembeni, kachungulie.
watu wanasema hivi, lakini ukiuliza madaktari wanasema hapana, hatusemi hivyo. Lakini ukiongea na wagonjwa watakwambia kwamba ndio niliambiwa na mtu fulani, labda nesi, labda mgonjwa mwenzake akajaribu sema.
Kwa bana hii.
Na sehemu kubwa ya uliofanya nao mazungumzo kwa waganga hawa wa kienyeji, walikuwa wakienda kwa kupata matibabu gani zaidi, au walikuwa wakisumbuliwa na kitu gani walio wengi ambao walipata nafasi ya kuzungumza nao?
Ilitegemea. Kwa mfano, kulikuwa na mganga mmoja mama alikuwa anahusika sana na masuala ya kizazi, hasa kwa kina mama.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa kama specialty yake.
Mm.
Lakini kwa upande mwingine kulikuwa na matatizo mbalimbali, na kuna Waganga wengine ambao wanahusika na majini ndio wana, lakini mara nyingi mgonjwa anapofika hajui kwamba ana majini.
Mm.
Ni baada ya kufanya mazungumzo na kuingia kwenye ngoma ndio inajulikana kwamba majini yapo.
Resho ikoje sasa kati ya wanawake na wanaume wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji?
Ni kwa ujumla wanawake wanazidi, na lakini inategemea na mganga hadi mganga. Na unajua kwa mara nyingine mganga kutoka nje, kutoka mbali ndio unapata sifa. Akifika watu wanamsifu sana.
Mganga wakatoka vijiji gani huko ndani ya.
Na nafikiri kwamba hawa unaweza kukuta kwamba wagonjwa wanaume wanakuwa wengi zaidi. Kwa hawa waganga wa nyumbani tuseme, nafikiri kwa kawaida wanazidi wanawake, lakini sio wanawake tu, wanaenda wanaume.
Wanawake zaidi hata wanaume.
Na wanaume wanakwenda kwa waganga wa kienyeji mara nyingi, kwa wale ambao ulizoea, ulipata nafasi ya kuzungumza nao, ni matatizo gani ambayo yanawapeleka huko?
Kwa kweli siwezi kusema kwamba kuna tatizo moja kubwa. Matatizo yalikuwa ni mbalimbali, na mara nyingine tumbo au nani kuvimba miguu au kitu kama hicho inatokea. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kuna kitu kimoja.
Nguvu za kiume vipi? Hujawasikia akizungumzia kwamba nguvu za kiume anakwenda kwa ajili wapate dawa ili waweze kuwa na nguvu?
Nimewahi kusikia na nimewahi kuongea na waganga ambao wanasema wana dawa hizo. Lakini kwa sababu hii ni kitu cha siri kidogo, inakuwa ni vigumu kumpata mgonjwa ambao anajitambulisha kwamba ana tatizo hilo.
Ndio.
I say experience.
Vipi Profesa, wewe mwenyewe binafsi wewe umewahi kutibiwa kwa mganga wa kienyeji? Mganga wa jadi?
Sijawahi.
Umewahi kuwa na rafiki ambaye alipata tatizo akaenda kwa mganga wa jadi na akapona?
Wengi tu.
I say.
Wengi tu. Kwa sababu katika kukaa pale sehemu za Peramiho kwa mwaka mmoja na nusu, nilifahamiana na watu wengi ambao wamepata matibabu, wamepata nafuu na wanaendelea vizuri. Na kusema ukweli ni kwamba nilipokuwa nafanya utafiti nilikuwa siumwi kwa sababu nilikuwa sihitaji matibabu. Kwa hiyo siwezi na unajua unakuta watu wengine wanasema, mimi nilifanya majaribio. Mkuta daktari mmoja anasema mimi nilifanya majaribio, niende kwa mganga anitibu, aliniambia nina tatizo gani.
Ndio.
Sasa hana tatizo. Sasa akifanya jaribio hivyo, si ameshajenga nani lengo la kutrap, kumdanganya mganga.
Mganga.
Kama so.
Sasa wewe mwenyewe una imani na hizi tiba za waganga wa jadi? Baada ya kufanya research umeanza kuwa na imani nazo au nadhani bado una shaka?
Mimi nina imani nazo kwamba zinasaidia. Sijafanya utafiti wa chemistry wala nini, na sidhani kwamba matibabu haya yanafanya kazi sawa sawa na matibabu ya hospitali au dawa za hospitali. Yanafanya kazi katika mazingira yake. Na nasema kwamba nina imani kwa sababu nimewahi kuwakuta watu wengi ambao wamepata unafuu kupitia njia hiyo. Na kwa hiyo nasema nina imani nazo.
Kwa
Lakini najua kwamba kuna watu wengine wadanganyifu, watu wengine ambao sio wazuri. Lakini hawa watu wako kila sehemu,
kwenye haya makundi ya waganga.
Kila kona peke yake.
sio kwa waganga wa jadi tu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hapo nasema kuna haja ya kufanya utafiti au tuangalie jinsi gani ile sayansi ya waganga wa kienyeji iweze kutumika kwa ukubwa zaidi.
Unajua hii inakuwa vigumu nafikiri, kwa sababu ukichukua matibabu madawa haya unapeleka kwa upande wa sayansi, upande wa hospitali, umechukua haya mambo kutoka mazingira yake umepeleka katika mazingira mengine, na Inawezekana kwamba mwanasiasa mtu ambaye anafanya utafiti wa kisayansi atakwambia hii dawa haifanyi kazi, lakini kumbe anasema hii dawa haifanyi kazi kwa namna ya matibabu ya hospitali, na inaweza kwamba hawezi kufanya utafiti kama hii dawa inafanya kazi yake katika mazingira gani. Hii ni tofauti na utafiti wa sayansi.
Yaani mi profesa, ndoto yangu ni kwamba tunaenda airport sasa hivi kupanda ndege, tunaenda mkoa mmoja au sehemu fulani.
Ndio.
Sasa kwa nini kusiwe na ule ungo sasa? Badala ya kwenda airport tuingize tu kwenye ungo pap.
Ndio watu wanasema watu wanatembea usiku. Sawa. Na hii neno la uchawi unaingia sana katika mazungumzo ya uganga. Na naelewa kwa nini, kwa sababu ukienda kwa waganga wengine unaweza kusikia mtu amelogwa au nini. Lakini kwangu ni muhimu kutofautisha uganga ambao sana sana unahusiana na kiafya tiba na uchawi ambao watu wengi hawajashuhudia. Tunasikia kwamba mtu anapanda kwenye ungo, anatembea usiku, mimi sijawahi kushuhudia. Kwa hiyo hii inakuwa ni vigumu kujua kama kuna ukweli ndani yake au inakuwaje. Na katika utafiti mimi ninachojua, ninachofikiri ni kwamba hadithi hizo zina maana ya msingi. Kuna kitu fulani ambacho kinafanya watu waendelea kuongea hivi na kufurahisha, na tunaweza kusema kwamba kuna, siwezi kusema kama ni kweli mtu anapaa juu na ungo, lakini kwa namna nyingine nafikiri kuna ukweli ndani yake kwamba watu wanapoongea hivi, wanaposikia hivi, wanapata kitu fulani.
Kuna usemi unasema lisemwalo lipo. Hata kama hujaona, lakini kwa nini watu wanasema? Kuna kitu kinasababisha watu wanasema hicho kipo.
Basi tunakushukuru sana Profesa kwa muda wako.
Nashukuru.
Jahazi tupo zetu kwenye kilele cha Matogoro.
Alafu zote ni safu za
Safu za milima. Kwa huku ni Mitogoro. Matogoro, the finest ya Ruvuma. Haina noma.
Jahazi.